Mzee huyu ni mmoja wa watu wamefanikiwa sana katika ardhi ya nchi ya Nigeria. Yeye na mke wake Bibi Kemi Oye wabarikiwa kuwa na watoto watatu, na huyu ndo Wale ambaye yeye ndo firstborn na kipenzi kweli kweli cha Mshua, na yeye ndo kimsingi anafanya kazi kwa karibu na huyu mdingi katika biashara na kampuni zake pia. Huyu anaitwa Bisi, mtu wa pili, second born, lakini sio favorite kabisa kwenye hii familia na yeyote yule. Lakini pia huyu bibie ana boyfriend wake ambaye anaitwa Dare, ambaye huyu sasa anafanya kazi katika kampuni ya mzee wake huyu bibie, yaani anafanya kazi kwa Mshua ambaye kimsingi ni mkwe wake. Lakini mahusiano ya Dare na huyu bibie ni asiri sana kiasi kwamba hakuna yote ambaye anajua. Na last born kwenye familia ni huyu mzee baba chuma kabisa cha kuitwa Omololu. Sasa huyu Omololu ni kipenzi haswa cha mama yake mzazi, yani bi mkubwa. Au mama mwambii kitu wote ile kuhusiana na huyu jamaa, anampenda kinoma. Lakini kwa bahati mbaya sasa huyu jamaa na mdingi wake picha ziendi kabisa, yani mdingi amkubali kabisa Omololu. Sasa leo Omololu anamfuata mdingi wake na kumwambia kwamba kwa sasa hana mchongo kabisa, hivyo mzee wake aweze kumzingatia na kama inawezekana pia aweze kumpatia mchongo. Sasa kibaya ni kwamba mzee kama vile anamtema kwa sababu hamwamini Lolu, anaamini kabisa kwamba kichwa chake ni chepesi mno. Sasa mamake mzazi kwa kumtetea anamwambia mzee baba kwamba kama inawezekana basi ampatie pia huyu mtoto nafasi kwenye kampuni yake, kama ambavyo mtoto wao wa kwanza anafanya kazi kwenye ile kampuni, so naye apewe nafasi pia. Lakini kibaya ni kwamba baba anagoma kabisa, anasema toto hili hapa Omololu lina akili mbili tu, moja ni ya kuvukia barabara na pili ni kupata odds kwenye kampuni za kubeti. Chuma kikamind. Mama anakaa na firstborn wake kwa maana yule Wale kuweza kuongea naye na kumwambia kwamba Lolu sasa hivi ana mchongo, kama inawezekana aweze kumsaidia ndugu yake aweze kupata kazi kwenye kampuni hii ambayo ni baba yao na wote wakiwa wanafanya kazi. Lakini Wale anasisitiza kwamba mdingi wake ni mtata kinoma na kutokana na tabia za Omololu hawatawezana kabisa kukaa ofisi moja. Sasa Lolu kusikia pia paka bro wake pia anamkataa akawa amepaniki kinoma. Na kama kawaida yake akaforce aweze kushikana na bro wake Tiene Makonde, lakini kwa kuwa mama yao alikuwa pale akawa amewatuliza, na zaidi pia kwa bi mkubwa anamkubali sana huyu Lolu, basi akamwambia Wale kama inawezekana aweze kuongea na mdingi ili aweze kumsaidia mdogo wake naye pia aweze kupata kazi kwenye kampuni ya mzee. Upande wa pili sisahau sasa hii leo yuko na mai wake yule bwana Dare. Mwamba anamwambia mzee wake umri unakimbia kinoma, na yeye amefanya naye kazi kwa muda mrefu, so alikuwa anafikiria kama inawezekana mdingi wake aweze kumwachia nafasi ya umeneja kwenye kampuni siku akistaafu. Sasa kwa sababu mapenzi bana yana upofu kivile, Dare baada ya kumwambia ubibie, bibie naye akasema siwezi kugoma, unafaa kabisa kuchukua nafasi ya mzee kwenye kampuni. Sasa ujamaa akajaa kichwa baada ya kuambiwa na ule binti kwamba anafaa kuchukua nafasi ya mzee kwenye kampuni, na hii leo akaenda kwa mzee moja kwa moja na kujifanya kama anaenda kumpatia idea na ushauri hivi, ambao ushauri huo unaweza kuipush kampuni. Lakini kila ambacho alikuwa anamshauri huyu mzee hii leo, mzee akamwambia sawa, ila atakaa na Wale yule firstborn wake ili waweze kujadili. Sasa hii kitu kawa kinamuuma sana huyu mwamba kusikia kwamba kila ambacho anataka kujadili na mzee, mzee anamwambia mpaka ajadili na firstborn wake ambaye ndo Wale. Mind you, Wale ni kaka yake yule mai wake huyu baba, lakini kwa hapa hakutaka kabisa kuweza kuelewa mchango wa Wale kwenye kampuni kumzidi yeye ambaye kafanya kazi na mzee kwa kipindi cha muda mrefu kinoma. Kesho yake Omololu kama kawaida akatimba ofisini kabisa kwa mdingi wake baada ya kuona kimya sana, kazi atafutiwa wala unganishwi, na bro wake pia akawa amemgomea. Sasa akawa ameenda straight kabisa kwa brother yake bana yule Wale baada ya kumchana sana akiamini yeye ndo anamfanyia figisu asiweze kupewa nafasi kwenye kampuni ya baba yake kama ambavyo amepewa yeye, na akasema kabisa brother yake ni kama na roho ya kurithi, anataka arithi mali zote za mzee, yeye asihusishwe wakati yeye ukitinda mimba nikafunga dimba kwenye familia. Sasa hii leo Wale anakaa na mke wake bana, na mke wake anamjaza maneno kinoma mwamba, anamwambia mdogo wako anakupanda kichwani we mzee baba, anakufokea mbele ya watu, nakubali vipi? Na akamwambia kwamba wewe ndo mrithi namba moja wa mali zote za ule mzee kwa sababu wewe ndo firstborn, hao wengine wanapaswa kuwa chini yako, na kama mzee anataka kustep up kwenye nafasi yake kama chairman, basi wewe ndo unatakiwa uchukue nafasi hiyo, ila tatizo lako tu umepoza poza, changamka mwanaume. Akamtia ndimu bibie. Kesho yake mdingi akawa ameitisha kikao cha wanafamilia wote kuweza kuongea nao na kujua hatma ya wao, yeye pamoja na kampuni yake. Ni saa picha linaanza, Wale na ule last born wakataka kuzichapa kavukavu nje kabla kuingia ndani. Omololu anaamini brother yake anamfanyia figisu figisu, wakati bro pia anaamini huyu jamaa akili zake ni empty kabisa. Lakini kama kawaida mama yao sasa kwa mapenzi yake binafsi kwa last born akamingilia ugomvi na akamwambia yule mkubwa kwa maana Wale amsamehe mdogo wake. Sasa ndani muda wote kikao, Lolu akawa anajibizana sana mzee wake akimlaumu kwa nini amekuwa anampendelea sana mtoto mmoja tu kwenye familia ambaye ni Wale, wakati yeye hana mchongo na hana kazi, na dada yake pia yuko yuko tu kama konda daladala za busa.
Sasa wenzake wakaona huyu sasa anapitiliza, wakajaribu kufanya jambo kumtuliza, na mzee pia akawa amesisitiza, akawahimiza kuwa akiendelea hivi hivi hatorithi yoyote mali zake, atampatia mtu wa nje kabisa. Lakini kwa kuwa level ya kiburi ya Lulu ilikuwa juu kama ilipo sehemu ya kuchekia movie nyumbani kwa P Diddy, akamwambia mzee kama vipi barida. Dingi kaona humu hamna kitu kweli kweli. Lakini kama kawaida mama kwa mapenzi tena kwa Lulu akainuka kuweza kusuluhisha na akamtaka sana Mdingi aweze kupunguza jazba, lakini Mdingi hakutaka sikia tena, akawataka wote waweze kuondoka nyumbani kwake. Sasa yule bibie, kwa maana yule second born, akatoa ushauri kuwa kama inawezekana nafasi hiyo chairman kwenye kampuni ile asipewe yoyote kati yao, ila aweze kupewa yule Dare, kwa sababu Dare amefanya kazi kwa muda mrefu na Mdingi. And mind you, Dare ndo yule jamaa ambaye anamfika ubibie. So bibie kwa sababu anafikwa vizuri, akajikuta anampendekeza mpenzi wake hapa kwenye hichi kikao. Sasa Lulu kusikia hivyo ndo akamind kichizi kuwa yani wao wapo pale watu wa kiume kwenye familia, alafu anapewaje nafasi mtu wa nje wakati wao wako pale pale. Bibi akasema ni bora Dare aweze kupewa nafasi kuliko huyu Lulu ambaye hana adabu mbele ya wazazi. Sasa hapo ndo kama amechokoza, unamjua Lulu, ikawa kimenuka na dake nusu shikana aweze kungutana pale pale kavukavu mbele ya Mdingi. Lakini ndo hivyo bro wao akawa ameweza kuzuia, na Mdingi hapo hapo akawaambia kama ataendelea kuwa na tabia hizi hizi basi ile nafasi ya uchairman ya step down ataweza kumpatia Dare. Hawa akaumiza akawatisha pia, kumbuka Dare anaitaka hiyo nafasi pia. Sasa hili jambo la ofisi kuweza kupewa mtu wa nje ambaye ni Dare lilikuwa limeumiza kinoma, lakini alikuishia tu kumuuma Lulu yule last born, mtu ambaye pia aliweza kuumia ni huyu first born, kwa maana wale. Akaona haiwezekani, nani apewe mali kiulaini, kwa ni nani ana nini cha kuwazidi? Sasa hii ikapelekea kumshika shingo dada yake na kamainda akataka kumtoa roho kwamba wewe ndio umeleta yote haya. Sasa hii leo akasema na kutoa roho, lakini wait. Kumbe haya yote bana alikuwa mawazo tu ya mzee baba. Akasema bahati yake ubibie ningemtoa roho kweli kweli. Bas bana akamfuata na kumuuliza dada yake kwa nini amependekeza jina la Dare kwamba anaweza kukabidhiwa ofisi wakati yeye kamkubwa yuko pale na ndo firstborn na ni wa kiume pia. Na hata kwa sheria za kifamilia na mila pia yeye ndo anapaswa kupewa, kama ikishindikana apewe huu dada ama apewe last born. Lakini ndo hivyo bidada akasema haoni tabu kama Dare ambaye kafanya kazi kwa muda mrefu kwenye ofisi ile ya mzee akipewa ile ofisi aweze kuisimamia, kwa sababu jamaa amekuwa anaongoza ofisi ile kwa muda mrefu na kwa ustadi pia. Lakini brother akamwambia huyo Dare ambaye unamclaim kuwa anapaswa kuchukua ofisi unamjua vizuri au unajisemesha tu? Lakini bidada Ngoswe penzi kitovu cha uzembe na beki asikabi kabisa, utamwambia nini huyu bibi? Akaenda kumtetea mai wake. Sasa upande wa Dare, yule mwanaume wa dada yao, leo alikuwa na mtoko na mai wake, lakini akiwa hapa kuna simu alikuwa ameipokea na bibi akawa hajaelewa. Alipomuuliza mwamba akasema ni issue za kikazi, lakini huyu jamaa alikuwa ni kama na vitu fulani hivi anaficha ficha. Lakini kwa kuwa dada yao beki zake ni zamani huu, mashambulizi alikuwa anapita tu kiurahisi. Sasa leo bro wao akawa amemfuata Lulu na kumgongea nyumbani kwake kutaka kuongea naye, maana hata yeye lile swala ofisi kuweza kupewa mkaza dada yao halikumfurahisha kabisa. Lakini kwa kuwa mara zote Lulu huwa anamuona huyu brother yake Jau, kwa sababu kama vile anamfichia nafasi ofisini, akamtolea nje pia kumwambia hawezi kuongea wala hawezi kuungana kwenye hili jambo, kama anavyomkataa basi amkatae na hapa pia, na kila mtu aweze kuchukua 50 zake. Sasa tukirudi ofisini bana, kumbe muda wote huu Dare alikuwa anamkula huyu bidada hapa hapa ofisini, na huyu bidada kumbuka kwamba ni pisi ya shemeji yake, yani mdogo wa mwanamke wake, bila kujali anapogusa anagusa tamu yake shemeji yake, yani mdogo wa mwanamke wake. Sasa ileo bana, kuna kikao cha bodi hapa ofisini na mzee ndo alikuwa ameweza kuitisha, na akasema hii leo amekuja kuwatangazia kwamba anaachia ngazi kama mkurugenzi na nafasi hiyo pia anampatia mtu mwingine. Lakini cha kushangaza, ghafla anaingia Bisi, yani yule mtoto wa pili wa mzee ambaye ni wa kike, na mzee baada ya kumuona anafurahi na kumsogeza karibu, kisha anatangazia ofisi kuwa kuanzia hii leo huyu bidada ndio atakuwa bosi hapa. Mkeka ukawa umechanika. Bidada anaanza kazi mara moja na kuanza kuhutubia taifa la ofisi hii, huku mpenzi wake bwana Dare leo ilikuwa imemuuma kichizi, kozi aliamini kabisa yeye ndo angeweza kuchukua nafasi hii, na hata ubidada pia aliweza kumpatia moyo. Lakini kwaje leo vitu vimebadilika? Huku upande wa pili kwa mwamba wale naye alifura kinoma, na mke wake kama kawaida akawa anaendelea kumtia ndimu kwamba anakubali vipi aongozwe na mwanamke wakati yeye ndo firstborn na ni wa kiume pia kwenye familia. Inakuwaje leo nafasi anachukua dada yake? Huyu mwanamke alikuwa na tamaa kinoma, yani kama pisi za Manara hivi. Muda wote alikuwa anamforce jamaa afanye vitu kwa ajili yake tu aweze kupata cheo pamoja na fedha, kitu ambacho haikuwa tabia halisi ya wale, ni uchochezi wa mke wake, na mwamba akanachocheka haswa. Upande wa kile kichwa kibovu bwana Lulu kama kawaida, yeye ndo alienda kuanzisha vagi kabisa, Akamfuata mdingi wake na kutaka kumvaa, akimwambia kwamba kwa nini kampatia nafasi mtoto wa kike wakati wao vidume wako pale pale. Na kwa kuwa mdingi wake mara zote alikuwa anaona huyu mtoto ni either sio wa kwake au goli lilifungwa kwa mkono, maamuzi yake kwa kishayafanya na ofisi kishamkabidhi Bisi. Sasa leo Lulu anakuja kwa ile pisi yake Linda, lakini bidada ni kama na hofu, moyo kumvimba, na Lulu machale akawa anamcheza kwamba huenda kuna kidume, kwa nini mlango hukufunguliwa kwa wakati? Hoja akajenga. Lakini kwa kuwa Linda kuna kitu alikuwa anakilinda, akasema humu ndani hakuna mtu yoyote yule, hata supu haipandi baba, hataki kumuudhi Lulu kwa sababu anampenda. Lakini Lulu alipopiga jicho ndani akaona koti pembeni kwenye kochi, na mezani akaona glasi mbili ziko na nyagi, akaona hapa kuna vagi, akamwambia Linda atakulala hapa hapa rungu kulichai. Cause mwamba alishastukia mchongo, lakini bibi akazidi kuwa na wasiwasi kiasi kwamba Lulu akashangaa, na kama itoshi pia bibi akaanza kuwa mkali, kama uniamini kwa tuendelee kuwa mahusiano, kama hutaki wesepa. Mwamba akasema barida, uendelea kuvusha ila ipo siku yako. Sasa dakika kadhaa tu hapo nyumbani kwa Linda akawa anatoka Dare, ambaye kumbe alikuwa hapo siku nzima, na kibaya ni kwamba Lulu kumbe hakusepa bana, alipaki mahali tu nje. Lakini ndio hivyo akamuona mwanaume dada yake anatoka kwa manzi yake na kula pisi yake, kisha aende kwa dada yake akafanye tena alichompa manzi yake, ampe tena dada yake. Hii kitu kamfanya kamind kinoma. Bas bana, Bisi anakaa kuongea na bro wake na kumwambia kwamba anajua anavyojisikia baada tu ya nafasi hiyo kuweza kupewa yeye, lakini asimind kabisa kwa sababu wao ni ndugu na watashirikiana, kwa sababu hata yeye pia anahitaji vitu kutoka kwa brother yake ili aweze kupata uzoefu zaidi. Basi kwa kuwa Wale alikuwa mzuri kwenye kuficha maumivu yake ndani kwa ndani, wakana story na kucheka. Kisha bibie ndo hivyo akasepa, ila moyoni mwake mwamba hakuwa amekubali wala kuridhia dada yake aweze kuchukua nafasi ambayo yeye alikuwa anaitaka. Basi bana, bibie new boss in town hii leo alikuwa na mtoko kuweza kwenda kwenye mambo yake kikazi, lakini sasa wakiwa njiani hafla wanavamiwa na watu hao wabaya na zinachapa bomba kinoma. Na sasa taarifa zinafika ofisini kwao kuwa gari ambalo lilipanda bosi mpya ofisi hii kwa manabisi limeshambuliwa vibaya, na taarifa pia zikawa zimeletwa hadi ndani pia, na wamba wakashtuka kinoma. Na sasa ikabidi watoke kuweza kufika hospitali wakiwa wamechanganyikiwa sana, wakiamini kabisa kwamba bidada amefariki dunia siku chache tu baada ya kupewa nafasi. Na namna ambavyo ambushi ile ilikuwa na zile bomba ambazo zilichapwa, hakuna namna bidada angeweza kutoka na uhai. Lakini cha kushangaza, baada ya muda wanajua kwamba kumbe Bisi hakufa bana, isipokuwa alipokuwa njiani na yule dereva, gari iliweza kupata itirafu na Bisi akamtaka dereva lile gari aweze kupeleka gereji, na yeye akawa ameshuka njiani. So dereva alipokuwa ametoka tu kuweza kuelekea gereji, ndo njiani akawa amevamiwa na watu wale wabaya, akawa amegongwa bomba. Yeye sasa ndo akawa yuko mahututi, lakini Bisi alikuwa yuko sawa kabisa. Haya bana, ikafika usiku, kile chuma Dare hii leo kaa kipo na pisi yake. Sasa Dare anasema kwamba ingekuwa vipi kama ubidada angekuwa kwenye gari muda ule, ina maana angemkosa. Na akahoji ni nani anayeweza kuwa amemfanyia haya yote. Yeye akasema hajali nani amehusika kwenye lile tukio, ila anachojali ni kwamba yeye ni mzima. Na akasema hata watu ambao wamefanya lile tukio anaamini ni wahuni tu wa mtaani, hawezi kuwa ni watu ambao wana ubaya na yeye. Akasema wale hawakuwa wahuni wa kawaida, wale ni watu ambao walikuja pale kwa ajili ya kumuua tu bidada kwa maagizo ambayo alipewa. Ndo bidada akasema kwa nini unahisi hivyo? Na mwamba akasema yeye anamuhisi Lulu yule bwana mdogo kwamba ndo huenda atakumuua bidada. Sasa ndo hapo Bisi akasema wait, why unadhani hivyo baba? Mwamba akazidi kuchochea wese. Mwamba akaongeza kuwa kuna siku aliweza kupanda lifti na yule bwana mdogo Lulu, na kuna maneno aliweza kuyaongea yule bwana mdogo ambaye ameweza kufanya aweze kumtilia shaka. Sasa ndo hapo bidada maneno haya akamuingia na kaisa huenda kweli Lulu mgomvi wake mara zote amehitaji kumuua na kamemtumia wale watu wabaya. So ndo hivyo, kesho yake Fasa kamemkia home bana, akiwa na hasira kinoma, na akaenda kukiamsha nyumbani kwao akiamini kwamba ndiye ambaye aliweza kumtumia watu wabaya kutaka kumuua, na akamfuata akamwambia sitokubali. Lakini mama yao ndo hivyo akamjitahidi sana kuweza kuzuia, lakini Bisi hakuwa amekubali kabisa. Akafuata paka Bisu akasema hii leo watagawana majengo yaliyojengwa kwa kodi za wananchi, ila hawezi kukubali. Giza kuingia, chuma kawa kimejitupa pembeni, kawa kinaongea kwenye simu na mtu mwingine. Lakini bibie kwa ishara zile za umwamba alipokuwa anaongea na simu akajua tu kabisa hapa kuna kitu huyu mwamba anakificha. Lakini hivyo mwamba kamerudi na kukuta yule bibie amefura kinoma. Lakini kwa kuwa mwamba alijua udhaifu wa bibie upo kwenye kumbato, akamvuta kama pattern na kumwambia, akajikuta anajitetea kono kiunoni kwa bibie akimpapasa.
Sikia.
Bibie baada ya kuguswa akajikuta anachekacheka, mapenzi kweli konyo msekweka ya kufika na kuweka na kushika na kuvuta mahaba. Lakini leo hii usiku bidada akashtuka, Wakati mwamba bado amejilaza, maana mara zote alikuwa anahisi kuna kitu mwamba anakificha. Akamechukua simu ya mwamba na kutaka kuweza kuikagua, lakini mchawi ikawa ni password. So ndo hivyo akaamua kwenda kuchukua suruali ya mwamba, lakini akashangaa kuona kuna pete. Pete vipi? Na hawa hawajaoana, sasa pete ipi? Yani hii alioishika maana pete swahilizi iweje kufichwa, iwekwe kwa siri, siri ipi? Hapo sasa ndo machale akaanza kumcheza, akajikuta anaishiwa nguvu, roho inataka kuacha mwili. Akasema kwa nini hili linatokea? Lakini kwa kuwa kwenye vikao vyetu wanaume mwamba huwa anakaa siti za mbele kabisa, na akaanza kumpanga kumwambia ubibie hiyo kweli ni pete yake, lakini sio pete ya ndoa. Akasema huwa anaivaa anapoenda kwenye mikutano ya kiofisi kwa sababu kule kuna wanawake wengi na wamekuwa wakimtaka, so njia pekee amekuwa anavaa pete ili aweze kuwakataa kwamba yeye ameoa. So huwa anavaa pete kwa ajili tu ya ubidada kuweza kumlindia penzi lake, na wala havai hiyo pete kwa siri kwa sababu nyingine yoyote. So ndo hivyo, kwa kuwa mapenzi upofu, na hata leo aligoma pia kuweza kumuonesha ubibie chochote kile. Na mwamba kwa kuwa kabisa akajipigisha goti Mbosokan na akajiweka mikono wazi Aslan. Hatowahi msaliti mwanamke huyu abadan, ogopa matapeli, bango kuliona bibi huyu akauziwa magogon kiwanja. Sasa siku zote huyu mwamba kumbe alikuwa ameoa bana, ila kwa siri, na alikuwa na mke wake kabisa, ila kwa sababu za tamaa za mali na utajiri pia akaamua kuficha kuwa ameoa, na akaja kwenye maisha ya ubidada kwa sababu alijua kabisa ubidada ni mtoto wa bosi kwenye ofisi ambayo anaifanyia kazi, na alitaka pia zile mali. So akawa amejisogeza kwa bibie na kuukana uwepo wake wa ndoa. Ndio hivyo akawa anaficha pete akiwa anakuja kwa bibie, alafu akiondoka pia anavaa anaenda kwa mke wake. Tuendelee na mzigo bana. Hii leo bidada yuko na huyu mwamba, wanaendelea kumwagilia maji penzi lao, lakini hafla sasa wanavamiwa na watu wabaya, na huku kule bana wanatiwa bomba. Sasa upande wa pili, baada ya bomba kuwa limesikika kule, upande wa pili kile chuma lolu kawa kinaenda kwa ile pisi yake bana. Na ilipofika akawa amekuta yule bibie anaongea na simu, na kwenye simu akawa analaumiana na watu hivi ambao watu wao walikuwa wamepatia kazi, na akawa anawalaumu kwamba aliwaambia wamuue Bisi peke yake, lakini wao wameenda kumuua na Dare, kitu ambacho hakutaka waweze kuuliwa wote wawili. Na alifanya hivi kwa mapenzi yake kwa Dare, kumbuka kwamba ni mchepuko wake, na alikuwa anataka kutolewa uhai BC kwa sababu alikuwa anaamini yule bidada ndo alikuwa anamletea wingu kwa yule mai wake. Ndo hapo Lulu akagundua kwamba bidada kumbe alikuwa anachepuka na ule mwamba, na leo pia ametoa maagizo kwamba dada yake na ule mwamba pia wote waweze kuuawa. So ndo hivyo bana, dakika kadhaa mbele polisi wakawa wamekuja pale na wakameweza kumchukua bidada kuweza kutekeleza mauaji ya watu wawili. Ndo hivyo polisi wakawa wameweza kusepa naye, lakini kwa bahati nzuri sasa bana, kumbe yule Bisi alikuwa hajafariki kutoka kwenye ile ambush ambayo ilifanyiwa usiku wa jana, na alikuwa ameweza kupona kwa lile tukio. Na hata upande wa pili pia yule Dare naye alikuwa hajafariki bana, lakini pembeni ya umwamba pia ukawa kuna maaskari. Maaskari hawa ni wa nini? Kumbe jamaa bana ndiye ambaye aliweza kupanga mauaji ya Bisi kipindi cha nyuma kwa lile shambulio ambalo lilitokea kwenye gari na kama ameweza kuuawa dereva wake. Mchongo mzima aliweza kuupanga huyu mwamba. So polisi pia akawa ameweza kumstukia. So hapa kwa kuna hiyo controversy, mwamba ameweza kupanga mauaji ya BC wakati mchipuko wake pia aliweza kupanga mauaji ya yeye na BC pia. Na so mzigo unamalizikia hapo bana. Mzigo unaitwa Tunwa, mimi naitwa Rahul Khan. Asante sana kuweza kuwa pamoja kwenye mzigo huu kuanzia mwanzo mpaka hapa bana.